Watu 10 wanaaminika ya kwamba wamefariki dunia kwenye ndege binafsi iliyopata ajali kaskazini mwa mji mkuu wa Urusi, Moscow, ambapo mamlaka ya anga Urusi imesema kiongozi mkuu wa kundi la Wagner ni miongoni mwa abiria waliokuwemo kwenye ndege hiyo, ambapo na yeye amefariki. Nikukumbushe tu kwamba Juni 24 mwaka huu, mmiliki na mwanzilishi huyo wa Wagner alitoa wito wa uasi wa kutumia silaha na kutishia kufanya vurugu jijini Moscow ili kumtimua waziri ambaye alimtuhumu ya kwamba ameamuru kulipuliwa kwa kambi za vita za Wagner Group nchini Ukraine, na baadaye ikulu ya Urusi ikasema kiongozi huyo wa Wagner alikubali kwenda uhamishoni nchini Belarus, na hii ni baada ya rais wa Urusi Vladimir Putin kuafikiana na makubaliano ya msamaha kwa kiongozi huyo ili kusitisha uasi. Mzozo wa muda mrefu kati ya kiongozi huyo na viongozi wa kijeshi juu ya uendeshaji wa operesheni ya Urusi huko Ukraine ulishika kasi Juni mwaka huu vikosi vya Wagner vilipochukua udhibiti wa kambi muhimu ya jeshi la Urusi katika mji wa Rostov-on-Don. Putin alishutumu hatua hiyo kama uhaini na kuapa kuwaadhibu wahalifu wakiwatuhumu kwa kuisukuma Urusi kwenye ukingo wa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Mimi ni Bakari Chijumba.